Mkapa tumekutana na wananchi leo. Wananchi wameweka historia mpya kabisa ya kuchukua ubingwa wa mara 28. Huu ni ubingwa wa idadi nyingi zaidi kuliko klabu yoyote. Bwana, tuko na mwanachama hapa na shabiki wa Yanga amependeza na jezi yake mpya msimu huu. Bwana, tuanze kwenye jina lako nani chifu?
Kwanza almaarufu naitwa Etugu, lakini jina langu mwenyewe Chikola Kwala.
Etugu Bay.
Chikola Kwala.
Bwana, jina lako nani comrade?
Bwana, mimi naitwa Ceci Fabregas. Nipo mtu wa timu Yanga Afrika.
Wewe mabingwa 28 hiyo 28 2021 22. Asante sana. Bwana, jina lako nani chifu?
Bwana, mimi naitwa Isiaka aka Simon Msuva.
Bwana.
Bwana, kwako wewe nilikusikia unapiga kelele kwamba Simon Msuva anatakiwa baki ndani ya kosi la Jangwani. Wewe unafikiri Simon Msuva sasa hivi akiingia ataongeza kitu gani kwenye klabu ya mabingwa?
Kwanza nikisema nafikiri kama nitakuwa nakosea, kwa sababu sasa hivi Yanga tunatakiwa tukijenge kikosi cha mabingwa. Yaani ninavyozungumza cha mabingwa, Msuva huwezi kumwacha. Yaani mimi hapa kama viongozi wananisikia hawa kina Elisi pamoja na benchi zima la ufundi la Yanga, mimi nahisi kochi jeupe linamuhusu Simon Epigodi Msuva. Anastahili kuja kuitumikia klabu yake pendwa aliyoachana nayo misimu mitatu minne nyuma iliyopita.
Bwana kiongozi, kuna Aziz Ki na jina linatamkwa sana, lakini yupo mwingine anasema atatoka upande mwingine. Nataka uniambie kwa Yanga hii na kusikiliza comrade.
Godi Ebi Msuva Simon, winga Bernard Morrison. Inside 10 Aziz Ki anemaliza yule mzee wa Fiston Kalala Mayele. Sawa. Mwanangu unaweza kumweka mwanangu Shua Boy, hana baya. Babu Kaju hana baya. Sawa. Chini ya Niki Bangala. Lutombo. Soda Bemba. Surprise, surprise, surprise.
Ndio maana kuna watu wanakuja huko.
Hey! Tukutane new season.
Bwana, kwamba hapa Aziz Ki nimeambiwa kabisa lazima atue Jangwani na namba 10 Aziz Ki, striker moja Faisal nani Fiston Kalala Mayele. Ubavu Morrison, ubavu
Simon Godi Msuva. Nani ananifunga sasa?
Bwana, hiyo ni Yanga ya kimataifa msimu unaofuata.
Nani ananifunga?
Hatari.
So hata Barcelona. So ala nani? Real Madrid.
Kwa hiyo ubingwa Sasa hivi Afrika.
hiyo Real Madrid. Ubingwa ongeza tena mara hii.
Mara hii. Kwa wasubiri sana.
28. Ongeza tena mara
28. Kuna miaka 28.
Miaka 28 tena. Nikishamaliza hii basi ndo nitaona tena nitafikiria.
Bwana, lipa langu hapa. Bwana, mamangu jina lako nani? Maana yake ni mdada wa mwisho kabla tujaondolewa hapa na usalama.
Kwa jina naitwa Nadra Ramadhani Hosha.
Bwana, Yanga ubingwa mara 28. Nataka nisikie furaha yako leo, una furaha kwa kiwango gani baada ya kuona mwananchi akitawazwa kwa bingwa mara 28 tena bila kupoteza mchezo wowote mpaka sasa michezo 27?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi yetu salama. Japo Coastal Union wagosi wa kaya ni timu ya nyumbani. Ila nawapa pole kwa sababu maandalizi waliojiandaa wamejiandaa vizuri kwa ujumla. Ila ndio hivyo klabu ya Yanga nao wamejipanga vizuri kwa ujumla, wamepata nafasi nzuri wamezitumia. Lakini ilikuwa inasomekana na niliu George Mpole ndio alikuwa anachukua kiatu cha mchezaji bora. Lakini hatimaye leo Fiston Mayele Kalala anapata ushindi wa goli 2 akifuatiwa na Chiko Ushindi Moshi. Kwa hiyo hao wote waliokuwa wanaongea mpaka mtaani nawaambia hayo ni maneno tu. Kocha bora atachukua Nabi, golikipa anachukua Diala, mchezaji bora atachukua Bangala Litombo, alafu mchezaji bora nani striker bora atachukua Fiston Kalala Mayele.
Mshambuliaji bora ni Fiston Tuzo zote za msimu huu zinakwenda Jangwani, si ndio?
Kalala Mayele. Ndio.
Bwana, mtazamaji wa Arena TV, mwanadada huyu amenieleza uzuri kabisa kwamba bwana MVP wa msimu huu ni Lutombo.
Litombo Bangala.
Asante sana kocha mkuu Nasreddine Nabi. Mimi ni CKFD the El Capitano kutoka hapa Benjamin Mkapa. Yanga waandika historia mpya katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ubingwa mara 28, lakini hawajapoteza mchezo hata mmoja, na michezo iliyobaki mkono ni mitatu pekee, na tarehe 2 mwezi wa 7 Coastal Union tena katika jiji la utalii Royal Tour Arusha watakabiliana na Jangwani tena. Nataka nikwambie Coastal Union wana bahati mbaya sana msimu huu. Mimi sina la kusema mamangu, asante sana kwa muda wako. Shukrani, bye bye.